1918 alikuwa mmoja wa watu mashuhuri sana ulimwenguni. Mnamo mwaka wa 1919 Chaplin alianzisha kampuni ya usambazaji wa United Artists ambayo ilimpa udhibiti kamili juu ya filamu zake. Filamu yake ya kwanza ya urefu wa huduma ulikuwa Mtoto, ambayo ilichezwa mwaka 1921, ikifuatiwa na Mwanamke wa Paris iliyochezwa mwaka 1923 na The Gold Rush iliyochezwa mwaka 1925. The Circus ilichezwa mwaka 1928. Mwanzoni kabisa alikataa kuhamia kwenye filamu za sauti mnamo miaka ya 1930. Baadaye alitengeneza filamu inayojulikana kwa jina la Taa za Jiji ambayo ilichezwa mwaka 1931. Modern Times ilichezwa mwaka 1936, nayo ilikuwa ni filamu ya bila mazungumzo. Alizidi kuwa wa kisasa na filamu yake ya kwanza ya sauti ilikuwa The Great Dictator ambayo ilichezwa mwaka 1940. Filamu hii ilimshangaza sana Adolf Hitler. Kati ya miaka 1940 ilikuwa mwongo uliowekwa wa utata wa Chaplin na umaarufu wake ulipungua haraka. Alishutumiwa kwa huruma za kikomunisti na washirika wengine wa waandishi wa habari na umma waligundua kuhusika kwake katika Sauti ya Baba na Ndoa kwa Wanawake Wadogo Zaidi. Charlie Chaplin alilazimishwa kuondoka Amerika na kukaa Uswizi. Aliacha jambazi katika filamu zake za baadaye ambazo ni pamoja na Monsieur Vidocq ambayo ilikuwa ni mwaka 1947, Limelight 1952, A King of New York 1957 na Countess kutoka Hong Kong mwaka 1967. Charlie Chaplin aliandika na akaeleza, akatayarisha, akahariri, akaigiza na kutunga muziki kwa filamu zake nyingi. Alikuwa mkamilifu na uhuru wake wa kifedha ulimwezesha kutumia miaka kwenye ukuzaji na utengenezaji wa picha. Filamu zake zilijulikana na Kofi pamoja na Pathos zilizoonyeshwa katika mapambano ya Trump dhidi ya shida. Mengi yana mada za kijamii na kisiasa pamoja na vitu vya wasifu. Alipokea tuzo ya chuo cha heshima kwa athari isiyoweza kuhesabiwa ambayo amekuwa nayo katika kutengeneza picha za mwendo, sanaa ya karne hii, mnamo mwaka 1972 kama sehemu ya shukrani mpya ya kazi yake. Charles Spencer Chaplin alizaliwa mnamo mwaka 1889 Aprili 16 na Hannah Chaplin alizaliwa Harrier Fielding Hill na Charles Chaplin Sr. Hakuna rekodi rasmi ya kuzaliwa kwake, ingawa Chaplin aliamini alizaliwa East Street, Walworth, kusini mwa London. Wazazi wake walikuwa wameoana miaka 4 iliyopita. Wakati huo Charles Chaplin alikuwa mlezi halali wa mtoto.